Kazi iendelee.
Pamoja na umuhimu huo ambao tumeusema hapa, niendelee kusisitiza utunzaji wa haya mazingira ambao tunawekeza. Ni jambo la msingi sana. Na tunasema mazingira ukiyatunza na yenyewe yanafanyaje? Yanakutunza. Leo nimezindua hapa kwa upandaji wa mti. Haikuwa kama maigizo, ni ishara ya kuonyesha kila Mtanzania, kila mwananchi anayezunguka hapa, kila mwekezaji anapofanya shughuli yake ahakikishe anatunza mazingira ili tuendelee kuwa salama zaidi. Kwa hiyo ni matarajio yangu eneo hili litapandwa miti ya kutosha, lakini pia hatutafanya uharibifu mkubwa kwenye haya maeneo alafu baadaye tukaacha changamoto kwenye maeneo haya ambayo yanatuzunguka. Kwa hiyo niombe viongozi wa serikali katika maeneo haya tuwe na mikakati ya upandaji wa mazingira kwenye maeneo yote, maeneo ya umma lakini na maeneo ya uwekezaji kama haya. Inapendeza sana kama umewekeza lakini umeboresha na mazingira. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Lakini pia nimeona changamoto katika risala yenu ambayo mmekuwa mkiziongea. Moja, upatikanaji wa maji kwamba ni hafifu. Niwatoe shaka wawekezaji. Tunao mradi mkubwa sana wa Kewanja hapa wa maji ambao naamini mtafanya taratibu nzuri za kufikisha maji mpaka kwenye eneo la miradi. Lakini pia tunao mradi mkubwa wa Tarime Rorya ambao tayari unaendelea katika utekelezaji wake wenye thamani ya zaidi ya bilioni 134 ambao tunaamini utakava mpaka haya maeneo. Kwa hiyo niwaombe wawekezaji wengine wote wasisite kuwekeza Tarime, kwa sababu mazingira mazuri ya uwekezaji yanaendelea kufanyika, lakini pia kuendelea kuboresha, na bado tunaendelea kutafiti vyanzo vingine vipya vya maji, umeme, lakini pia na miundombinu kama barabara kwenye maeneo yetu, ili sasa na ninyi mnaowekeza tuwapunguzie gharama, lakini pia tuweze kuwawezesha kufikia malengo mliyokusudia. Kwa kwenye swala la maji ni watoe shaka. Huu mradi wetu ambao tunaendelea kuboresha hapa kwa kupitia fedha za CSR, ambao pia ni jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba fedha zinazopatikana kwenye uwekezaji pia zinarudi kuboresha maisha ya kijamii kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo tutapata maji ya kutosha. Lakini pia mmeomba kuendelea kuhamasisha makampuni mbalimbali kama mgodi wetu mkubwa wa Barrick North Mara ambao tunao hapa, lakini pia na wawekezaji wengine. Nimefurahi kuona kuna wawekezaji wadogo wanakuwa wawekezaji wakubwa ambao wanawekeza kwenye maeneo yanayotuzunguka. Licha ya wale vijana ambao tumewapa leseni za uchimbaji kwenye maeneo haya, wao pia tutaendelea kuwashirikisha ili waendelee kupima, na kitakachofanya watu waweze kuja zaidi ni tija ambayo mtakuwa mmefanya nyinyi kwenye shughuli yenu. Na hapa mmetuhakikishia kwamba tutakuwa tuna uhakika vipimo vya mpaka level ya kimataifa. Kwa hiyo mimi naamini jambo jema, mimi kama nafasi yangu ya ofisi yangu nitaendelea kuhamasisha wale wawekezaji wadogo wote wanaozunguka ndani ya wilaya na nje ya wilaya kuendelea kuja kufanya sampuli kwenye eneo letu ili waweze kupata tija zaidi, ikiwa ni pamoja na makampuni hayo makubwa ambayo mmeyataja, lakini pia na yale madogo madogo yanayokuwa, yote tutafanya hiyo kazi kwa pamoja. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Hapa mmetuonyesha huduma nyingi za upimaji ambazo mtazifanya, kwamba mtapima dhahabu, mtapima kopa, lakini pia mtapima sulfur, mtapima silver, mtapima nickel, lithium, lakini uwezo wa carbon au ubora wa carbon kwenye maeneo yetu, lakini pia na madini ya kimkakati. Hizo huduma ndizo ambazo tulikuwa tukizihitaji, na kwa kuwa mmezisogeza karibu kwa wachimbaji wetu wadogo pamoja na wakubwa, naamini tutaongeza tija kubwa na automatically tutaongeza mapato, lakini na tija ya uchimbaji tutaendelea kuiona. Lakini pia mmeeleza kuna sampuli mbalimbali ambazo mtakuwa mkizipima. Mtapima sampuli za udongo, lakini mtapima miamba, mtapima carbon, kemikali mbalimbali ambazo ziko kwenye maeneo haya. Mimi niwapongeze sana. Hizi huduma ndizo ambazo tulikuwa tukizililia, tunahitaji zifike kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kuongeza tija ya shughuli nzima ya uchimbaji. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Lakini kipekee nishukuru sana na nishukuru kwa kunipa nafasi ya kuwa mgeni rasmi na kuja kuzindua mradi huu mkubwa kabisa kwenye eneo letu wa kisasa ambao kiukweli tumepita na timu nzima, tumekagua, tumeona shughuli ambazo zitakuwa zinafanyika, na kwa namna tulivyoona, mimi naamini tutapata tija kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni heshima kubwa, niwashukuruni sana sana, na niombe wawekezaji wengine waendelee kuja Tarime. Tarime ni salama, Tarime ni safi, na saizi Tarime imetulia. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi ya serikali kuwahudumia wananchi.